Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na ule usajili ambao umeweza kufanywa na klabu hii kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa dirisha dogo mara baada ya kufunguliwa tunashuhudia wameweza kuingia sokoni kutumia scouting wao Mels raia wa Uholanzi kuweza kusaka wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kupendekezwa na kocha mkuu Abdelhack Benchikha. Miongoni mwa maeneo ambayo kocha huyu Abdelhack Benchikha aliweza kuyapendekeza Simba waweze kuyafanyia usajili basi ni katika eneo la beki mmoja wa katikati. Aliomba aletewe kiungo mmoja mkabaji. Kocha huyu Abdelhack Benchikha katika ripoti yake ameweza kuomba aletewe winga mmoja, bila kusahau ameweza kuomba aletewe mshambuliaji mmoja na fullback wa pembeni ambaye anatumia mguu wa kushoto, yani fullback mwenye uwezo wa kucheza namba 3 kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa Simba mara baada ya kuipitia ripoti ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, moja kwa moja wakaweza kuingia sokoni na kuweza kuwatafuta wachezaji kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha. Sasa kwa upande mwingine, ili Simba waweze kusajili wachezaji wanahitajika kuweza kuwatema baadhi ya nyota ili waweze kupata nafasi ya kuwasajili wachezaji wengine kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, kwa sababu dirisha dogo Simba wanachukua kama sehemu ya kuweza kufanya marekebisho madogo madogo katika zile sehemu ambazo zimeonekana kuwa na mapungufu katika kikosi hiko. Na miongoni mwa maeneo kama tulivyokuambia hapo awali, ndio kama tulivyokutajia hapo, kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha. Kabla ya kwenda kuwafahamu wale nyota ambao Simba wanakwenda kuwatema, kisha kuwafahamu wale nyota ambao wanakwenda kusajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna nyota tayari wameshamwaga wino huku wengine wakiwa wamefikia pazuri katika swala la mazungumzo na Simba. Basi bonyeza like kama unaipenda Simba, kisha tuambie eneo la comment wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu kubwa Afrika na duniani ambayo ina mashabiki katika engo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuambie wewe ni mshabiki wa Simba unayeshabikia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Fahamu wachezaji ambao Simba wameweza kuwaweka katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa kutokana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu Abdelhack Benchikha ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni mchezaji golikipa huyu hapa tukienda kumwongelea Hussein Abeli, ambapo Hussein Abeli alijiunga na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili akitokea KMC, lakini tunashuhudia alisajiliwa kwa sababu ya kupata nafasi ya kucheza, lakini kwa sasa golikipa Ayubu Lakred anafanya vizuri, bila kusahau Aishi Manula ameweza kupona. Kwa hiyo dirisha dogo, milango ya kuondokea kwa Hussein Abeli iko wazi. Kwa dirisha dogo Simba watakwenda kuachana naye. Ukiachana nyota huyu, nyota mwingine ni mchezaji Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa, Shabani Idi Chilunda, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Abdalla Hamis, na bila kumsahau mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Hawa ni wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuachana nao. Kesi nyingine ni ya Papa John Raphael Bocco ambaye ameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Kwa hiyo Simba huenda wakamruhusu mchezaji huyu kuondoka katika dirisha dogo. Ikishindikana dirisha hili dogo, basi ataondoka katika dirisha kubwa, kwa sababu malengo ya Simba ilikuwa ni kumbakiza John Raphael Bocco na kuweza kumpa cheo cha kuwa mshauri wa timu, lakini Bocco amegoma na kusema kwamba bado umri wake unamruhusu kucheza akiwa na umri wa miaka 34, basi mchezaji huyu bado anaona nafasi ya kuendelea kucheza akiwa uwanjani. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba huenda wakaachana naye dirisha dogo ama dirisha kubwa. Lakini kwa kesi ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika hili dirisha dogo la usajili, mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ambaye anaonekana kuto kuperform vizuri anapopewa nafasi ya kucheza, na kocha Abdelhack Benchikha haridhishwi na kiwango cha mchezaji huyu Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo dirisha dogo Simba watakwenda kuvunja mkataba wake na kuachana naye. Lakini nyota mwingine kwa sasa ni Aubin Kramo ambaye ana majeraha, lakini majeraha haya tunaona ameweza kupona, lakini taarifa za ndani kwamba Simba watakuja kumfanyia check up. Kama ataonekana amepona, basi ataruhusiwa kuingia katika squad. Kama akionekana injury yake bado ina matatizo, basi kwa upande mwingine Simba watamvunjia mkataba ili kuweza kuingia sokoni kumtafuta mchezaji ambaye atakuja kuvivaa viatu vyake, kwa sababu Simba bado wanashiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na uwanja mkubwa wa kikosi kuweza kumfanya kocha achague kile kikosi anachokitaka. Lakini mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana ambaye naye pia kocha bado anamwangalia performance yake, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekaa mguu ndani kubaki Simba, mguu nje kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika dirisha dogo la usajili, Chama na Saido Ntibazonkiza mmoja wapo anaweza kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni kutokana na mujibu ambavyo Simba wanataka kumtafuta winga mmoja mshambuliaji, basi mmoja wapo kati ya hawa anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa ina discuss kati ya Chama na Ntibazonkiza, nani abaki nani aondoke. Hem, tuambie hapo eneo la comment kwa upande wako unawashauri vipi Simba? Nani abaki nani aondoke? Je, abaki Chama ama Ntibazonkiza? Tuambie hapo katika eneo la comment. Tukiachana na orodha hiyo ya wachezaji wa kigeni sambamba na wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha dogo, turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao Simba baadhi yao tayari wameshakamilisha sajili zao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Ladack Chasambi. Ladack Chasambi ni mchezaji mzawa kutokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana ya Mtibwa under 18 na ameweza kuonyesha kiwango bora sana akiwa na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, na Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa kandarasi ya miaka 3, na za ndani kabisa usajili wake umegharimu zaidi ya milioni 150 na ameweza kusaini katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama winga mshambuliaji. Kumbuka mchezaji huyu ana kasi kweli kweli na ni miongoni mwa wachezaji ambao huko mbeleni atakuja kusumbua. Kwa hiyo Simba wamemsajili kwa ajili ya kuja kuifanya Simba kuwa bora baadaye. Kiachana na Ladack Chasambi, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni kiungo kutokea katika nchi ya Chadi. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji ambaye ameweza kusumbua sana katika ligi ya Morocco. Hapa tukienda kumuongelea Eric Mbangosom. Eric Mbangosom ni kiungo ambaye anacheza katika eneo namba 6, hana tamaa ya kwenda mbele. Huyu ni kiungo halisi kabisa katika eneo la ulinzi pale katikati. Mchezaji huyu tunaona amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya Ras, akitokea katika klabu ya soka ya Union Tangwa ya pale nchini Morocco. Na tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kucheza soka la pale Morocco kwa muda mrefu. Kwa hiyo kocha Abdelhack Benchikha wakati anaifundisha RS Berkane ya Morocco aliweza kumshuhudia kiungo huyu akiwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo Simba wamekamilisha usajili wa kiungo huyu wakiamini kwamba atakuja kutengeneza pacha safi sambamba na viungo wengine wa Simba Mzamiru Yassin, bila kumsahau Sadio Kanouté sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Ukiachana na kiungo huyu, Simba wamefikia pazuri kwenye swala la mazungumzo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Adebayo, ambapo Adebayo kwa sasa anahusishwa kurejea anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na mapendekezo ya kocha kuomba aletewe winga mmoja mshambuliaji, na Victor Adebayo ndiye target ambayo kwa upande mwingine tunaona Simba wameweza kumtarget mchezaji huyu ambaye ana umri wa miaka 26. Victor Adebayo amepita katika klabu ya soka ya US Gendarmerie ya pale nchini Niger kwao, na ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba walishawahi kuwahitaji, lakini ndio hivyo Dili Kabuma kutokana na mchezaji huyu kuuzwa Berkane, lakini kwa sasa yupo nchini kwao Niger akiwa hana timu, na Simba ameweza kufanya mazungumzo naye na kila kitu kimekwenda sawa. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu siku yoyote kuanzia sasa atakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na mchezaji huyu, mchezaji mwingine ni Cesar Lobi Manzoki. Lobi Manzoki ni mshambuliaji haswa katika eneo la namba 9, ambapo kocha ameomba aletewe mshambuliaji namba 9 kutokana na kwamba ndani ya kikosi chake mshambuliaji aliyemwona namba 9 kabisa ni mchezaji Jean Othos Baleke. Akimwangalia Moses Phiri ni mchezaji ambaye ameona atamtumia kutokea pembeni, either namba 7 ama namba 10 ama namba 11. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuwa na uwezo mkubwa wa kuzunguka uwanjani. Kutokana na hilo basi kocha akaomba kumletea mshambuliaji ambaye atastiki katika ile eneo la namba 9. Kwa ndio hivyo Simba wameingia sokoni na mchezaji ambaye wameweza kumtarget ni Cesar Lobi Manzoki, mchezaji mwenye umri wa miaka 29 akitokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Na ikumbuke mchezaji huyu ilibaki kidogo ajiunge na Simba katika dirisha kubwa la usajili mnamo mwaka 2022 2023, lakini aliuzwa katika klabu ya Dalian Professional pale nchini China. Lakini ndio hivyo Simba kwa sasa wanamletea mchezaji huyu mara baada ya Dalian Professional China kushuka daraja. Kwa sasa anataka kuja kucheza soka hapa Afrika, na miongoni mwa timu ambayo alisema akija Afrika ataichezea ni mnyama Simba. Kwa hiyo ni swala la muda tu Mchezaji huyu kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Cesar Lobi Manzoki. Mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la beki wa katikati. Huyu beki wa katikati ni beki kutokea katika nchi ya Burkina Faso, Issoufou Dayo, ambapo beki huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza beki namba 4, namba 5, bila kusahau full beki namba 3 ana uwezo mkubwa wa kucheza. Akiwa ni raia wa Burkina Faso, Issoufou Dayo amewahi kucheza Kongo katika klabu ya AC Vita Club, bila kusahau na kwa sasa alikuwa katika klabu ya soka ya RS Berkane ya pale Morocco, na tunashuhudia kocha huyu abdelhack benchikha amefanya naye kazi, lakini kwa sasa mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu ameweza kulipendekeza jina lake Simba waweze kumsajili. Kwa hiyo kwa sasa Simba wapo katika mazungumzo makali na mchezaji huyu Issoufou Dayo, wakiamini kwamba wataweza kumnasa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza namba tofauti tofauti, hususan katika eneo la ulinzi akiwa uwanjani. Kwa hiyo ni Issoufou Dayo, mchezaji ambaye Simba wameweza kufanya naye mazungumzo kutokana na mapendekezo ya kocha abdelhack benchikha. Ni beki kweli kweli, beki mwenye uwezo wa kunusa hatari na kucheza mipira yote ile ambayo mpinzani atapokuwa na mkabili. Lakini ukiachana hilo, Simba wameweza kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Azam kuhusiana na swala la kumsajili kiungo mzawa Faisal Salum Feitoto, ambapo kupitia baadhi ya taarifa zinaripoti kwamba klabu ya soka ya Azam itamuuza Faisal iwapo tu Simba watakubali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2.5 fedha taslim za Kitanzania ili kuweza kumnunua Faisal. Kumbuka Faisal ni mchezaji ambaye amepita katika klabu ya soka ya Yanga, mchezaji ambaye amepita katika klabu ya JKU ya visiwani Zanzibar. Kwa sasa yupo Azam na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, akihusika katika magoli 11, ambapo mpaka sasa Faisal amefunga magoli 7 na kutoa assist 4. Hii ikionyesha kwamba ni mchezaji mwenye thamani kubwa na uwezo mkubwa katika kikosi cha Azam. Ndio maana Azam wameweza kulitaja dau lake hadharani kwamba ni bilioni 2.5 ama dola za Kimarekani milioni 1, ambapo Zaka za Kazi ameweza kulithibitisha hilo. Kama kuna klabu inamtaka wakae mezani. Ndio hivyo Simba unavyoambiwa, huenda wakavunja kabati na kuweza kumsajili mchezaji huyu kwa gharama yoyote ile kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha na kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye ameshindwa kufanya vizuri katika eneo la kiungo la Simba. Hapa tukienda kumwongelea Abdalla Khamis. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 6 ambao Simba tayari baadhi yao wawili wameshakamilisha usajili, huku wengine wakiwa wamefikia hatua nzuri kukamilisha usajili na wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kutokana na usajili ambao Simba wanaofanya kwa upande wako katika wachezaji hawa 6, ni mchezaji gani ambaye umemkubali, na je, kwa upande wako unatamani Simba ikiwasajili wachezaji wapi hapa katika wachezaji 6? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.